Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, alhamdulillahi rabbil alamin. Tumshukuru Allah kwa kutujalia kutufikisha Ramadhan. Allahumma ballighna Ramadhan. Katika huu mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu atakayefunga Ramadhani akiwa na imani na akitaraji malipo kutoka kwa Allah, basi mtu huyu atasamehewa madhambi yote yaliyopita. Kwa Ramadhani imeingia, basi tufunge tukiwa na imani wa ihtisaban, Mwenyezi Mungu atatubariki inshallah. Wasia wangu kwa Waislamu ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba tuzidishe ibada, tukithirishe ibada, tukithirishe adhkar, kwa sababu lengo la saumu ni la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Na ili uwe mcha Mungu, basi zidisha sana ibada, zidisha sana kusoma Qur'ani, zidisha sana masala ya adhkari, zidisha sana masala kutoa sadaka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao shaharallahu almubaraka alladhi unzila fihi alquran, mwezi ambao umeteremka Qur'ani ndani ya huu mwezi wa Ramadhani. Kwa kitu kikubwa kabisa kuliko yote ni kukithirisha kusoma Qur'ani ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, khairukum man ta'allama alqur'ani wa 'allamahu, mbora wenu ni yule mwenye kujifundisha Qur'ani kisha na yeye akawafundisha wenzake. Lakini pia katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, iqra'ul Qur'an fa innal Qur'ana ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Anasema iqra'ul Qur'an, someni sana Qur'an, fa innal Qur'ana ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, kwa sababu Qur'ani itakuja kumwombea mtu siku ya Kiyama yule aliyekuwa akipenda kuisoma huku ulimwenguni. Fayaqulu ya rabbi innahu mana'tuhu laylan wa nahara fashaffi'hu lahu. Qur'ani itamwambia Mola, ewe Mola wangu, hakika huyu mja wako nimemnyima usingizi usiku mchana, alikuwa halali ananisoma mimi tu Qur'ani, msamehe madhambi yake. Fayushaffi'u Allahu lahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako yote siku ya Kiyama kwa kusoma sana Qur'ani. Kwa ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kithirisha, jitahidi kwa kila siku upate angalau juzu moja, ili Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako na siku ya Kiyama Qur'ani ije ukuombee. Huu ndio wasia wangu, nawatakia Ramadhani al-Karim, Ramadhani al-Mubaraka. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.